Ni katika red corner, huyo hapa Ayoub Athumani Salim. Salim ndio huyo anaingia kwenye ulingo akiwa amevalia trunk zake nyeusi. Kwenye blue corner, huyu hapa Rashid Kazumba.
Mandinje bizu babani azondanda.
Yeye kama nilivyosema awali amepigana mara moja na hiyo moja alipoteza, lakini leo hii ana
Makocha wenu wazuri, wamewatrain vizuri, onesheni mchezo mzuri hapa. Usimpige mwenzako nyuma kichogo, usimpige mwenzako under belt. Ukizidiwa mimi nitakuokoa, niko kwa ajili ya kusimamia afya ya mabondia hapa.
Seconds out of the ring, round ya kwanza.
Na mpinzani wake. Kwa sasa hii ni game yetu ya kwanza kwa siku ya leo, Kazumba dhidi ya Salim. Na Salim ameonekana mgumu vizuri kabisa. Kama mnavyosema kawaida kwamba ni raundi ya kwanza, lakini kwenu watazamaji, nimepata kujambiana nikiwa na Ibrahim Class pamoja na Nasibu Abdalla. Nasibu,
Yes.
tunaiangalia bodi mili yao tu inatuelesha nini?
Game ndo kwanza. Wote wako fiti, wote wanaonekana wamefanya mazoezi ya kutosha, na kila mtu anajiamini na kila mtu ameingia hapo kwa kutaka yeye kushinda. Ndio maana wote wametulia, kila mtu anamwangalia mwenzake jinsi anavyocheza ili ampokee jinsi alivyokuja.
Yes, Class.
Naam.
Najua raundi ya kwanza huwa unagoma kabisa kuongea. Unasema kwamba huwa unasema raundi ya kwanza huwa ni ya makocha, ni ya wachezaji wenyewe. Lakini mili ya wachezaji inatueleza ulingo ukipewa kwamba wewe ndio mtu wa kwanza kufungua, hali inakuwa.
Kwanza kabisa unaonekana umetrain vizuri, wako vizuri na kila mtu yuko makini na mwenzie, unaonekana hata body ikiona zinaonyesha kabisa zimekata kwamba hao watu walikuwa wamejiandaa kabisa kuja kupigana katika mchezo wangu, wako tayari. Kwa hiyo kinachoendelea hapa tuangalie kinachojiri kitu gani, kwa sababu unaona watu wanaenda vizuri na mchezo unaendelea vizuri kama unavyoona.
Naam, kwa watazamaji hapo nyumbani, basi hili ni pambano letu la kwanza kwa siku ya leo kupitia Azam TV moja kwa moja. Nafahamu kwamba maeneo tofauti watu wamekaa wakisubiri kuangalia mapambano ambayo yatakuwa yanaruka hewani siku ya leo. Bandika bandua, knockout ngapi? Hayo tutajua baadaye, lakini mpaka sasa hivi tunaangalia ngumi nzuri. Sijamsikia Nasibu akizungumza kuhusu kota kota lolote mpaka muda huu.
Kwa hapa hamna kota kota, naona kila mtu ametulia, anapiga ngumi zenye majina, jab, right. Sema huyu Sozpo mwenye gloves nyeusi Salim anatumia vizuri right yake.
Salim.
Napenda sana anavyoidondoshea chini. Ikifika sawa sawa hii lazima tupate majibu hapa.
Kweli.
Naam, na kwa Kazumba unamuonaje? Iklas.
Kazumba naona kidogo kama kashaanza kuonyesha ile nidhamu ya uoga kwamba anaogopa kuingia naye, kila sehemu naye ana punch. Kwa hiyo Kazumba naye anaingia kwa kuogopa, ana rush, anapiga ngumi bila uhakika, kwa hiyo inakuwa kidogo inampa nguvu Salimu ya kuingia ndani na kumshambulia.
Salimu anaonekana ana uzoefu na
Yeah.
ile gadi yake anavyoweka ipo sahihi sehemu sawa sawa, au ni kwamba anajiamini kutokana na mpinzani wake alivyo?
Iko sahihi. Iko sahihi. Sema ile jebu akipiga kama anaishutia chini, kile sasa inakuwa mbaya. Hasa kama mtu ana akili pale, akianza kupiga tu unamuwahi, unaweza kukamata kwa block ukapiga wewe, lakini ndio naye Salimu naye haja nini? Kazumba.
Naam.
Kazumba naye hajaangalia kiumakini, lakini wote wanaenda fresh. Mambo yanaendelea vizuri kabisa, vizuri.
Haya bwana, leo ni siku ya siku. Hili ndio pambano letu la kwanza kwa siku ya leo likimkutanisha Rashid Kazumba dhidi ya mpinzani wake Salim. Kwa wale ambao ndio mnaangalia nyumbani, Kazumba ni mwenye bukta ya blue na Salim ni mwenye bukta ya rangi ya njano.
Mwisho wa round ya kwanza.
Nini ambacho kimeakisi?
Uzito wa fedha, wengine wanasema featherweight, ambapo kwenye red corner yupo Ayoub Salim amevaa trunk zake zikiwa za njano pamoja na light green pamoja na black, na kwenye blue corner akiwepo sio mwingine bali Rashid Kazumba akiwa amevaa trunk zake za blue zikiwa zina stripes za light blue.
Raundi ya kwanza ni wote wameonyesha utulivu wa hali ya juu. Hakuna mtu ambaye anayemhofia mwenzake, kwa sababu kila mtu ana lengo la kutaka kushinda katika hii fight, na kila mtu anapiga sehemu ambayo anaiona iko wazi. Sema mi huyu Salim napenda tu anachokifanya kile, ile right yake anaitumia vizuri kuipiga chini.
Usiku huu unaletwa kwenu na sio mwingine bali Amua Boxing Gym Promotions, Azam TV, K4S Security na Mwakinyo Pros.
Kwa hiyo mtu unavompiga chini pale baadaye unampoteza, kwa hiyo atakuja kuziba chini wakati baadaye unarudi juu. Anaenda vizuri, lakini wote kwa ile pambano wote raundi hiyo wamecheza fresh.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring.
Class.
Na kwa raundi ya kwanza alikuwa anamsoma, labda tuangalie raundi ya pili tutapata majibu mazuri.
Haya, round ya pili hiyo. Kwa watazamaji wetu mlioko nyumbani, Kazumba ni mwenye bukta ya rangi ya blue na Salim ni mwenye bukta yenye wanaita crazy color, lakini na bendera ya Tanzania. Kazumba anachanganya Lakini Salim bado anamweka katika site yake kumwangalia anakwenda wapi. Wote wakiwa katika aina moja ya upiganaji.
Ya Kazumba bado kidogo anakuwa yani hana uhakika anachokifanya. Kwa hiyo anampa nguvu Salimu ya kuingia na kumshambulia muda wote.
Na Ibra Kazumba jana alionyesha hali hiyo hata alipokuwa katika kupima uzito. Alionekana hata mzito, yani haelewi yuko sehemu gani katika wakati ule. Ile hali mimi nifikiri imeishia pale, imekuja paka huku tena.
Labda kidogo labda naye kidogo kashapata anamjua Salimu, labda ndio maana kwamba kashaonyesha nidhamu ya uoga. Sasa kushaonyesha nidhamu ya uoga mapema kabla hujakunia hata ulingoni, ukipima tu mtu ajue kabisa mapema tu napiga. Ndio maana
Piga body punch nzuri hapa Salim.
ya
Lakini inaonekana bado Kazumba pamoja na yote hayo tumbo liko vizuri.
tumbo liko vizuri. Tumbo liko vizuri.
Tumbo lake liko vizuri Kazumba.
Sawa sawa kabisa. Kumbuka na kukumbusha tu kwamba hii ni happy hour ndani ya ukumbi huu wa Ubungo Plaza. Kwa wale waliokuwa wana ticket, wanataka kununua ticket ya 100,000 sasa inauzwa kwa 70,000, na wale ambao wanataka kununua ticket ya 50,000 sasa ni 30,000. Bado muda unakuruhusu kufika na kuweza kuangalia mabondia wetu Tony Rashid na Hassan Mwakinyo wakipeperusha bendera ya Tanzania. Hili ni pambano letu la kwanza kwa siku ya leo, ilikuwa kutanisha mabondia Rashid Kazumba dhidi ya Salim, na bado wanazoeana kwa sababu bado sijaona punch za uhakika mpaka hivi sasa.
Na Kazumba anachofeli kitu kimoja kwamba anasubiri mpaka Salimu aanze naye ndo apige, ndio hicho anachofeli. Ndio Salimu akiwa muda wote anaanza anakuwa anampa wakati mgumu yeye, kwa sababu Salimu akipiga naye ndo anapiga. Sasa inakuwa sio nzuri.
Nasibu, mara nyingi mnazungumzia pia miguu. Nani anaonekana anakwenda katika situation ambayo inamruhusu miguu yake inamtembeza kuweza kumwattack mwenzake?
Salimu namuona yuko sahihi sana kwa sababu Salimu hapa ana uhakika na ile pambano. Ndio maana muda wote anaingia ndani tu ili aweze kumpiga knockout Kazumba. Ndio maana muda wote anaenda, lakini huyu Kazumba hajiamini. Anacheza ili mradi tu lakini hajiamini.
Ili mradi kurusha rusha, kwa sababu Salimu naye kashaona Kazumba hana panchi, ndio maana muda wote anamtembelea na muingilia moja kwa moja. Lakini Kazumba naye asijisahau sana kwa sababu wote wako kwenye vitani hapo.
Salimu asijachie.
Awe na tahadhari asiingie sana yeye. Lakini Kazumba naona kidogo uoga umemtoka kwa sababu Salimu anaingia na inabidi apigane na jinsi sasa.
Huo ndo uondo huo sasa.
Hapo ndo inatokeaga knockout hapo sasa.
Haya, hiyo inaitwa piga nikupige. Sekunde kadhaa zikiwa zimebakia hapa, kila mmoja akiachia. Hili ni pambano ambalo itakuwa ni round 6. Sasa sijui kama tutafika round 6 kwa sababu sasa kila mtu ameamua kujiachia. Round ya pili hiyo inakamilika.
Mwisho wa round ya miss. Bout hii hapa ni ya raundi 6, uzito wa featherweight.
Kidogo kidogo sasa hivi Kazumba kaingia kwa kupigana tofauti na raundi ile ya kwanza. Sababu sasa hivi ameweza kubishana, ameweza kupiga japo zinamkosa zingine zinampata na lakini anapigana tofauti na raundi ya kwanza aliyoanza, alikuwa kuianza vizuri.
Yes, yote haya usiku huu yamefanyika kwa uwezo mkubwa wa Boxing Promotions pamoja na Mwakinyo Pro, Azam TV na K4S Security.
Naam.
Na vile vile Kazumba Salimu kabadilika kidogo, kamforce.
Watu wanaozunguka kutoka Hitaji Ice Cream wako hapa wakihitaji vitu.
Kwa hiyo kafanya na Kazumba naye aanze kupigana kwa nguvu kwa sababu anajua anafuatwa muda wote.
Haya, tuangalie sasa kile ambacho kinafuata. Round hiyo ya tatu tuweze kuona mabondia hawa nini ambacho wanacho katika pambano hili, na kama walivyofahamisha kwamba sasa washachangamka. Je, Kazumba ataendelea kudefend peke yake au Kazumba na yeye atasukuma ngumi? Lakini vile vile kwa wakati huo tuangalie kwa upande mwingine zaidi ya Kazumba, nani anafanya nini?
Kazumba anafeli kitu kimoja, anasubiri mpaka aanze Salimu, ndio maana anakuwa muda wote anapigwa yeye. Lakini angekuwa naye anaanza kidogo angemtia uoga Salimu kidogo naye aje kwa tahadhari, lakini kwa sababu anajua yeye mpaka achokozwe ndo apige. Unaona kama wakifuatwa kama hivyo ndo anakuwa anapigana sasa.
Kazumba mpaka afatwe ndo apige ngumi.
Sawa sawa kabisa. Kazumba amekuwa akidefend zaidi. Amekuwa anakubali ngumi mbili tatu za haraka haraka, na Salimu ameshagundua kwamba sehemu gani anapiga ngumi nyingine tena. Salimu anajaribu kupata, anapiga na kosa. Salimu naye naona anapiga ngumi lakini pia haangalii, anapeleka ngumi nyingi lakini bado hajaona target yake
Kwa mchezo anaocheza
Bila target ya
Kazumba.
Kazumba ni mchezo ambaye wa kuita mashambulizi muda wote awe anakuja tu kwako. Alafu wewe ndio unakuwa unachoka kushinda hata yule anayekufuata.
anakufuata kweli.
Sababu unakuwa unatumia nguvu nyingi kupigana mpaka mtu akufuate wewe ndio ujitetee. Ulitakiwa umbadilishe mpinzani sometime asiwe anakuja tu kila wakati.
Anakuwa anakuchosha anavyokuja hivi, kwa sababu utataka kukimbia, utataka kupiga ngumi, utataka kukwepa, wote unataka kuvifanya kwa wakati mmoja. Hivyo lazima uchoke.
Naam.
Na vile vile Kazumba naona hajafanya mazoezi ya miguu kabisa, kwa sababu sasa hivi kasha kukimbia, akimbia tena sana, anakumbatia.
Kachoka.
Kwa hiyo yani mazoezi ya miguu ishaona kitali. Lakini kwa yuko fiti angeendelea kukimbia, lakini sasa hivi naona hii itampelekea apoteze pambano hata hivyo. Kwa sababu akiwa na mtu unakimbia sana, mwisho siku unaanza kukumbatia, ujue kabisa upepo ushakata.
Inachobakia sasa ni kutema mouth guard.
Salimu amejiamini. Salimu kabisa anajiamini, ndio maana na uhakika huyu mtu anamweza.
Na vile vile yani atishiki na punch za Kazumba. Kwa hiyo ajua hata Kazumba akipiga na mtu anakuja anaishiwa nguvu.
Sijajua anaona ana nguvu azimpati ama nini, mbona muda wote analazimisha yeye tu.
Ya. Ile naye Salimu kakosa target, ingekuwa na target Kazumba ingekuwa shaka muda mrefu.
Salimu anaonekana anafumba macho. Salimu anaendelea kumfuata, lakini Kazumba anaonekana yuko hoi kabisa. Yani anakumbatia mpaka anafumba na macho.
Kazumba akwambia wao muda mrefu hatujaonana. Sio mchezo.
Naam. Bado Salimu ameona la kwake. Anatafuta knockout hapa. Salimu anaonekana kabisa anaitafuta knockout, na Kazumba anaikaribisha.
Na Salimu anaonekana yuko fiti zaidi ya Kazumba kwa sababu naona pumzi anayo, kwa sababu mtu anashambulia tu achoki.
Salimu amekosa target tu.
Na kageuka. Sio mchezo.
Target tu Salim ndo amekosa, lakini hizo alizokuwa anapiga zikiwa zinanasa.
Nataka tukumbushe kwenye makotakota kugeuka hiyo.
Haya.
Mwisho wa round ya
Aitaka tukumbushe kwenye
Nani za nani?
pamoja na black zikiwa zina bendera ya Tanzania.
Salimu, kwa Salimu muda wote yuko vile vile toka mwanzo anamfuata na nani Zayumba.
Katika blue corner ni Rashidi Kazumba,
Yeah.
Zayumba ndo muda wote yeye
Kazumba.
trunk zake za blue zikiwa zina stripe mbili za
Kazumba yeye ana muda wote anafuatwa yeye, kwa hiyo mpaka sasa hivi anaonekana Salimu ana uhai kuliko Kazumba. Kazumba mpaka asubiri kwanza achokozwe ndo atake ndo nini ndo anayarudisha. Sasa inakuwa hiyo mbaya kwake yeye.
anaona huyu Salimu anaonekana kama yuko fiti bado, kulingana na Kazumba anaonyesha udhaifu, lakini yote kwa yote bado na yeye anakaza kuonyesha na yeye yupo katika hali ya mchezo.
Sawa. Round ya 4 hiyo, mabondia hao wamerudi na wameweza kusikia tathmini kila mmoja wao nini ambacho kinamweka kwenye ulingo. Anapiga pale ngumi, anapiga ngumi mbili.
Sio mchezo.
Kazumba kaisikia hiyo ngumi, anaomba po.
Kwa sababu
Na kwa uzoefu wa ngumi, Ibra, unaweza ukaona kabisa kwamba kuna mtu labda yeye apate ngumi tu ya bahati, lakini hali sio nzuri kwa Kazumba.
naam. Kweli. Hiyo kweli inaonekana kwa sababu inaonekana yani upepo ushakata, kwa hiyo Mungu nisaidie tumalize.
Hapo tena yeye anakuwa anacheza kumaliza, sio kushinda.
Hapo sio kushinda au labda ya Mungu mengi umetoa limetoka
Haitokee tu.
Kagoma hataki kuachia, Kagoma hataki.
lilikotoka. Pambana refa anaweza kumaliza mchezo, akirudia mara pili mara tatu anamaliza mchezo.
Kagoma anampeleka kwenye kona sasa, tumsikie hapo, tutasikia tu anaposema.
Anamuonya.
Unaweza kuendelea kucheza au umechoka? Unaweza, usishike na kuonya kwa mara ya kwanza. Ukirudia na kukata point. Box.
Haya.
Na akirudia mara tatu pambano linaisha.
Kazumba anasema anaweza, lakini akaweka mikono kwenye kamba kuonyesha kwamba amechoka. Haya. Shughuli inaendelea, anasukuma ngumi na yeye ameamua kushambulia, lakini uso kauachia sasa.
Sasa anashambulia afu yeye hana ulinzi.
Anashambulia akiwa yuko wazi, afu hilo inakuwa ni hatari sana, kwa sababu huyu tayari kashajenga kumweza.
Yeah. Kwa sababu Salimu naye ana mikotakota yake, anaweza likambadilisha moja hapo.
Hii ndio anakuambia kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo kama ilivyo michezo mingine, lakini usijaribu peke yako nyumbani, kwa sababu watu wanafanya mazoezi ili kuweza kupanda ulingoni.
Tukahesabu mengine.
Kazumba anapigwa ngumi nyingine, anaenda kukumbatia ili amalizie, lakini anapigwa body punch bado.
Pambano linaisha. Oh. Uzuri kukumbatia inaruhusiwa. Kwa hiyo
Lakini ameshapigwa warning na mikono iko chini sasa, gadi hamna. Nadhani muda wote unaweza kaona taulo kutoka kwenye kona yake, kwa sababu sijui kama anafahamu. Ingawa anapigwa ngumi nyingine tena, body punch imekubali, anaenda kukumbatia tena.
Oh. Salimu kakosa target tu, angepiga target mbili tu hapo, angemaliza pambano.
Kazumba anachotaka yeye ni kwamba raundi ya 6 ifike.
Pambano lishakuwa zito ili kwa
Ifike. Aya, sita hawezi kufika. Kwa jinsi ya sita kufika itakuwa vigumu.
Hawezi kukinga tena. Naam, mlioko nyumbani, hizo ndio ngumi bwana. Kama ukisikia ngumi, mambo yaendi kiurahisi rahisi hivi. Huwezi ukapanda ulingoni kama huja train. Lazima uwe sawa sawa, kwa sababu mpinzani wako ana train. Namuona Salim anamuonyesha, ameambia stop sasa.
Kazumba hataki shida.
Kuna shughuli tunaiona. Tumsikie refa.
Hizi ngumi usishike huku. Unaweza kuendelea au umechoka? So hizi ngumi kuna maisha baada ya ngumi. Unasemaje? Nimalize.
Naam.
Yeah, nakubali.
Inaonyesha kabisa kwamba kashindwa kutamka, lakini viashiria vyote vilikuwepo kwamba hawezi kuendelea.
Mwisho wa pambano.
Nasib.
Salimu alikuwa na uhakika wa ile pambano kushinda, si tu kupigana, kwa sababu alikuwa ashamuona mpinzani wake ana mapungufu na kabisa amemzidi nguvu.
Ni lazima aweze kumforce ili aweze kushinda, na Mungu kamjalia kweli, ameweza kufanya alichotaka na ameshinda kweli.
Class.
Toka mwanzo nilijua kabisa pambano kwamba kwa Kazumba alikuwa ni gumu kwa sababu Salimu ana punch, afu muda wote anafuata, anamforce, afu na pumzi anayo kwa training. Kwa hiyo amempatia wakati mgumu sana alipambana mpaka kufika round hiyo.
Hii ilikuwa ni katika raundi ya 4 baada ya dakika 2 na sekunde 32 kuchezwa. Bondia akasema hapana, hataki tena kuendelea, kuna maisha baada ya ngumi. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout na mshindi wetu ni kutokea red corner, Ayoub Salim.
Kulikuwa kuhitaji mambo mengi kwa sababu kila kitu kilionekana tayari. Uongo?
Kweli kweli kweli.
Ya, kweli kweli.
Nasema ndio mwanzo wa pambano na